Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka wananchi walio karibu na miradi ya serikali kuilinda miradi hiyo pamoja na kuchangamkia fursa zitakazozalishwa na miradi hiyo pindi itakapokamilika. Akizungumza leo Februari 24 mwaka 2026 wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR mkoani Mwanza, Waziri Mbarawa ametembelea maeneo mbalimbali ya mradi huo ikiwemo Fela katika wilaya ya Misungwi mkoani humo, huku mbunge wa jimbo la Misungwi Siliveri Luboja akitoa wito kwa wananchi kutimiza wajibu wao kwa kuwataka kutoa ushirikiano kwa serikali ili kuhakikisha mafanikio ya mradi huo wa kimataifa. Naye mkuu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Johari Samizi ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali inayochochea maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa wananchi wanaopitiwa kwenye mradi lazima walinde mradi huu, sote tulinde mradi huu. Serikali itafanya wajibu wetu, serikali ya wilaya itafanya wajibu wao, serikali ya mkoa itafanya wajibu wao, lakini na Watanzania wananchi tufanye wajibu wetu. Hilo ni muhimu sana, sababu tunaikiza hapa dola bilioni 1.326, takriban trilioni 3.06. Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. Hatuwezi kuona watu wanafanya mambo ya ovyo. Hilo la kwanza. La pili, maeneo yote ambayo mradi huu utapita lazima tuchangamkie fursa wakati ukifika. Fela hapa patakuwa na station kubwa kama nilivyosema. Hapa ndio tutakuwa tunabadilishana mabehewa, tunabadilishana vichwa vya reli, tuna mzigo unakuja hapa unaotoka nchi za jirani utakuja hapa kupelekwa sehemu nyingine, unaotoka mikoa ya jirani na kuja hapa pia, unaotoka bandarini utakuja hapa. Kwa vile wananchi wa maeneo haya tujipange kutumia fursa hizi, ni muhimu sana. Mradi usije kuwa unapita hapa alafu sisi tukawa nakuja watu kutoka mbali wanachukua hizo fursa. Kwa vile mwito wangu mimi ni kuambia wananchi wetu hawa wajipange, watumie fursa hii. Kama mnavyoona hali ya mradi inaendelea vizuri na mradi huu ni mkubwa ambao unaharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 1.326. No, samani bilioni 1.36 bilioni dola, ambao sawa sawa na takriban trilioni 3 nukta ngapi? Ni nukta sifuri sita dola bilioni 1.326 ni dola. Ni mradi mkubwa ambao ni mradi wa kielelezo kwa ufupi, kama alivyosema wenzangu. Tumeanzia Mwanza na kama mlivyoona nyinyi waandishi na wengine mlikuwepo Mwanza, kazi mzuri inaendelea kwenye majengo yale ya abiria ambao pale patakuwa na majengo matatu. Jengo la kwanza litakuwa ni kwa ajili ya abiria na kwa wakati wa peak hour jengo lile litachukua abiria 900. Majengo mawili yaliyobaki ni kwa ajili ya biashara, commercial buildings, na kazi inaenda vizuri. Tukaona eneo ambalo anajenga viaduct ambalo pia inaenda vizuri, halafu tukaja eneo jingine ambayo kazi ya ujenzi wa structure unaendelea. Overall kule Mwanza kazi ya ujenzi wa structure inaenda vizuri. Kwa ujumla structure, yani madaraja yo viaduct na vitu vingine imefikia asilimia takriban 91. Kazi mzuri. Sasa kazi kubwa kwenye mradi kama huu ni kujenga structure. Mambo mengine hii ya kuweka mataruma, ya kuweka reli ni mambo ambayo ni rahisi kuyatekeleza. Sasa overall mradi unaenda vizuri na tunategemea kama alivyosema engineer, itapofika 2028 tutaona reli inatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Mimi nitoe wito kwa wanamisungwi wenzangu kwamba na sisi tuna wajibu wetu wa kufanya kwa mtu mmoja mmoja na kama Misungwi kwa ujumla, kwa sababu tunalo deni kwa serikali yetu tukiwa mtu mmoja mmoja na tukiwa kama wilaya. Mwezi uliopita, Mheshimiwa Waziri, tulifanya uzinduzi wa meli kubwa pale, tukaambiwa ile meli inahitaji abiria 1,200 lakini tani za mizigo 400. Je, hiyo mizigo ni nani anaijaza hiyo? Na ukiangalia dira ya taifa inasema tunalenga kujenga taifa jumuishi lenye ustawi na lenye fursa sawa kwa wote na linalolenga nchi yetu kwenda kujitegemea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wenzangu kuwa na wajibu, maana hata hii reli ukiangalia italeta mizigo ya kwetu hapa na mikoa ya jirani, lakini italeta mizigo ya nchi za jirani za Uganda. Lakini je, itaondoka na nini hapa kuelekea kwingine Dar es Salaam hadi bahari ya Hindi au bandari ya Dar es Salaam ambayo ni bandari kuu inayotupelekea mizigo?
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Kwa namna ambavyo sisi wanamisungwi tunaweza tukasema tumepitiwa ama tumebahatika kupata miradi ya kimkakati katika eneo letu. Nikisema bahati hiyo inamaanisha kwamba tuna hii reli ya SGR, lakini daraja la Kigongo Busisi pia asilimia kubwa liko katika wilaya yetu ya Misungwi. Lakini kama ambavyo tumesikia bandari kavu pia itakuwa hapa Fela, sambamba na alichozungumza mbunge wetu, watu wa bodi ya pamba tayari wameshatoa hilo eneo, wameshaanza kulipa fidia kwa ajili ya kongani ya viwanda ya kuboresha mnyororo wa thamani ya mazao. Tafsiri yake ni kwamba korido hii sasa uchumi wake unaenda kuchechemua na kuimarika zaidi. Na kama ulivyozungumza tulipokuwa kituo cha kwanza, tunaendelea kuhamasisha wananchi wasitoe ardhi zao, kwa sababu watapotoa ardhi, badala ya kutatua tatizo tutaibua kundi la watu wanaolalamika ambao fursa waliiona tokea awali, lakini wao waliokuwa jirani wameshindwa kutumia fursa vema, waliokuwa mbali wameangalia kwa jicho la pili au la tatu, wameiona fursa iko Fela na wakaitumia vilivyo.